Jina naitwa Mariam Kesi Rajabu, nimetokea kituo cha maendeleo ya mtoto na kijana AICT Mabuki TZ 979. Nimekuja mbele zenu hapa kutambulisha igizo letu. Igizo letu linahusu unyanyasaji wa mtoto wa kike asiende shule. Hivi jamani, nitauliza maswali matatu au mawili. Kuna mtoto ambaye hapendi kwenda shule? Najua kila mtu anapenda kwenda shule na anapenda haki ya kusoma. Nitauliza swali la pili. Mzazi yupi hapendi mtoto wake wa kike asome? Kuna baadhi ya wazazi hawapendi kwa sababu watoto wao wanaenda shule, wanafika, wanachukua nguo za nyumbani kwenye mabegi, wanabadilisha, wanaenda mitaani. Huko ndiko wanakopata mimba. Lakini kuna watoto wengine wanapenda elimu. Elimu ni mkombozi wa maisha. Wazazi, kupitia hili igizo natumaini mtabadilika na mtakuwa vyema kabisa kuwasomesha watoto wenu. Wazazi, nawaombeni kama mimi ni mtoto, na mimi hapa ni mtoto wenu wa kike na ninapenda kusoma na ninasoma. Nawaombeni na nyinyi mwasomeshe watoto wenu, wakomboe maisha yenu. Asanteni.
We Makabla. Makabla. Makabla.
Ah, nini bwana?
Amka kwenda ukamua.
Sukakamua hata wewe tu.
Ah, amkeni bana, mimi ngoja kwanza nikanawe uso. Oshe.
Kabla. Kabla. Njoo. Mshikilia huyu ndama.
Bado tu hujamaliza kukamua.
Namalizia, huyu ndama alikuwa ananisumbua.
Malizia, anataka kwenda kwa kuna ndi kuchunga.
Haya.
Kabla yuko wapi?
Huyu hapo ameshikilia ndama.
Shikamoo baba.
Marahaba, sogea hapa. Aya, sogea huku. Wema, kabla. Nimeshakwambiaje kuhusu huyu mtoto kuvaa hizi nguo?
Hivi baba Kabula, kwani mtoto wa kike haruhusiwi kusoma?
Haruhusiwi hapa kwangu. Nimeshakukataza kabisa kuhusu huyu mtoto kuna ndi kuvaa nguo za shule.
Hivi baba Kabula, hemu angalia, sisi tu hapa na mtoto tunamkataza kwenda shule. Angalia sasa hivi dunia ilivyo, watu wote ni wasomi. Dunia ni mtoto wa msomi. Hemu angalia hapa kwetu palivyo tu, na mtoto tunamkataza kwenda shule.
Kukamua ng'ombe mpaka uwe mtoto wa msomi, kwenda shambani mpaka mtoto wa msomi, kupika ni mtoto wa msomi. Sina kuuliza.
Hivi kuna kitu kinachowezekana bila kusoma? Kuna kitu kinachowezekana bila kusoma? Kukamua ni kusoma. Ubwana shamba wenyewe mpaka usome. Je, mme wangu, kazi yako kunywa pombe tu.
Haya, we kabla kavua hizi nguo kubeba majembe shambani. Na waenda kuchunga.
Kabula! Kabula! Njoo hapa. Hivi we mtoto una akili? Hivi we mtoto una akili? Sina kuuliza. Nilikuambia vipi kuhusu hilo swala la kusoma? Sasa na hicho kielele cha leo ulichokifanya, sina kuuliza. Sio kunitumbulia mimacho yako hapa. Ukiendelea na hicho kihelehele utaacha kusoma. Kachukua jembe twende shambani.
Masomo yaacha nje.
Au hapo hapo mauaji.
Hivi nyie bado tu hamjamaliza kulima?
Tunamalizia baba Kabula.
Unamalizia muda wote huo.
Hivi angalia ile shamba lilivyo kubwa ndio uanze kuongea.
Ni cheki ile mtoto wako ulivyopanda ni yale yale. Wewe kabla beba huyo ng'ombe kanyweshe maji.
Jamani baba Kabula, sasa hivi si ni saa 4, si angeenda shule.
Hivyo nimeshakwambia kuhusu mtoto kwenda shule kabla. Beba huyo ng'ombe kanyweshe maji.
Haya, hela ya mboga imeisha.
Mimi ndo hata hizo nyanga changanyeni na mlenda.
Tukichuma tutapika na nini?
Nyumbani sikuna unga.
Huo unga umeuona?
Bana hata watu wawili unatosha bana.
Unga haupo.
Sawa, hao mwana uliosema kwamba umeuona nini?
Mchembe tu, kama ni hivyo tutapika na mchembe. Tuachane na hayo, ila kisiki ukikate.
Ah, hicho nitaking'oa hata kesho bana.
Ila ukumbuke swala la kuhusu mtoto.
Hivi kuhusu mtoto nimeshakwambiaje? Eh? Hivi mpaka niongee na makofi eti? Haya, malizeni hapo, nendeni nyumbani mkapike. Mimi naenda kilabuni.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Leo tutajifunza somo la uraia.
Ndio.
Haya, kaeni. Mwandike. Mmesikia?
Ndio.
Nakuja kukagua leo. Jana tulijifunza nini?
Mazingira.
Leo tutajifunza haki za mtoto. Mmesikia?
Ndio.
Tajie mifano za haki za mtoto.
Kupendwa.
Wewe.
Kusoma.
Na wewe.
Kulindwa.
Wewe Kabula, mbona leo hujaja shule?
Baba ameshanikataza kusoma.
Ngoja nije. Yaani hamjaja shule? Yaani unachunga tu mifugo. Kesho kuja shule, nikamwambia mzazi wako aje leo.
Haya mwalimu.
Haya. Mwambie mzazi wako leo aje shule.
Haya mwalimu.
Umesikia? Haya.
Mwalimu, habari? Safi. Kabula, kwa nini umelisha shamba langu?
Mimi sijalisha.
Na uhakika? Kuna ng'ombe ni za kwenu?
Sio za kwetu.
Na uhakika?
Ndio.
Nenda kumwambia na baba yako. Unanisikia?
Yaani wewe Kabula wewe, na leo hujaja shule, takuja unione.
Oh, hizo ni zama za kale. Oh, hizo ni zama za kale. Oh, hizo ni zama za kale. Oh, hizo ni zama za kale.
Wewe, zama za kale tumeshazikataa sisi.
Hebu toa kwanza la zamani.
Sisi tunaimba hivi. Oh, hizo ni zama za haha. Alafu wewe unaimba za kale.
Yesu imenikuta mimi na nanili naimba mwimbangu.
Wimbo wa zamani huo.
Sasa tumesalimiana saa ngapi?
Jamaa kaanza mara.
Mara.
Mara, hebu leta gongo kwanza hapo tukitie.
Hii hapa.
Je, mimi
Wewe nakudai kwanza 4,000.
Wewe unanidai mimi?
Wewe. Wewe kabisa.
Alafu na hapa tuli hela lako.
Hebu leta kwanza hela yangu kwanza ndo nakupa hela.
Alafu mimi nikifika unipe ngana ngana.
Hii hapa hela, hii hapa pamba yako.
Leo mbona kali? Leo mbona kali hivi?
Ah, nzuri sana hii.
Hebu leta kwanza na hiyo ninunue kwanza.
Ah, hii ya watu. Usimkumbuke yule tajiri yule.
Akaba. Safi sana.
Tajiri hapa Longo.
Ajili vipi?
Ya leo mbona kali hivi?
Ah, tamu tu mbona leo.
Leo. Aise bwana. Leo kidogo maamuzi hapo umetupatia.
Yaani utamu kama kisogoni huku unapika. Kwanza nikae chini hapa.
Alafu leo nimekuja na kamada.
Nakujua kwenye uongo tu. Tupe.
Unajua bana wazee wenzangu, kuna tatizo limetokea kwenye kijiji chetu.
Cha kwetu sisi.
Ndio.
Kuna sisi hatujui kama limeingia tatizo au swaga zako tu umetu.
Yaani mzee huyu muongo huyu. Tudanganye sasa.
La watoto wa kike kuzaa. Ingali bado anasoma shule.
Kwako tu. Wala wetu wanafika shule, kwanza wewe mtoto wako umsomeshi.
Wewe unakumbuka kamzaka? Kalikuwa kama mwenyekiti ka kanisa aka. Kanisa aka?
Nimekumbuka. Kalikuwa kanavaa nganjo. Alafu imechorwa limsalaba hapa.
Si Filimasoni huyu ajui eti. Ajui huyu.
Ajui hiyo ni Filimasoni. Ukiona tu ni kitu nimechora hivi. Alafu lekundu Filimasoni. Kimbia kabisa, kimbia.
Tatizo nyinyi mazee wenzangu majinga.
Kwa hiyo sisi ni wajinga. Kwa hiyo sisi ni wajinga.
Ndio. Sasa nyinyi matoto yenu ya kike anazaa bado yako madogo. Sasa jiulize, mtoto lako lina miaka 15. Linazaa. Unafaidika nini? Kesho na kesho kutwa miaka 30 hajafikisha limesha.
Si ndio maana hauna wajukuu wewe? Yaani sisi tukiamka asubuhi tunasalimia kila siku. Mwanene babu, mwanene. Je, wewe unao wajukuu?
Sasa mimi sitaki kuwa na mjukuu make bado litoto langu lidogo.
Kwa nini haulisomeshi?
Mimi naogopa kitu kimoja. Kwa mfano wanaoenda mbali mashule ya mbali. Wazazi wao wanajiuliza nini kupeleka wazazi wao mashule ya mbali?
Ili waongeze digrii.
Sio kuongeza digrii, wanaongeza digi digi, sio digrii.
Acha basi uongo.
Sasa jiulize, mtoto wako unampeleka Dar es Salaam, mtu uko Mwanza, unajuaje kule mtoto wako anaishi? Kama anaingizwa chocho.
Je, kwa mawasiliano?
Tatizo mazee sasa hivi hamjiongezi ndio maana.
Kwa hiyo mimi ni wa sasa. Mimi ni wa sasa.
Wewe mzee, naomba hela yangu.
Hela yako?
Hesabu nini sasa?
Umeweka moja tu.
Ginewagosha vipi? Okwiza kuigesha? Gashi. Kachawi aka.
Aka bibi aka. Kalikuja kana luhongo kwangu. Mango.
Pesa baba.
Igesha kale mayo. Kale mayo.
Maya baba anatumia.
Mamuza. Bye.
Wakagashi baba.
Gosala gashi lolo nkoti mayo. Wakosha.
Baba Kabula. Mwana amelisha shamba langu.
Sasa mimi kama amelisha nikufanya nini?
Unilipe.
Nikulipe. Chukua.
Situmii.
Kumbe. Baadaye.
Nenda kwa mtendaji.
Hebu rudia.
Naenda kwa mtendaji.
Sasa mama, mtendaji na kulisha. Wanahusiana nini?
Nataka unilipe.
Sasa masuala ya kulipana huku ni kilabuni bana. Tutakutana huko huko.
Kiacha kuja nenda kuripoti polisi. Unanisikia?
We mzee wewe.
Nini?
Naomba hela yangu.
Kwanza
Wewe, naomba hela yangu.
Shika kwanza mavinywaji yako ya leo mabaya Toka hapa eti kesh kesh.
Kesh kesh.
Kwanza naomba chenchi yangu mjinga ni.
Chenchi ya wapi imeisha hiyo?
Ah?
Imeisha.
Sasa basi.
Umelisha?
Hapana mama, sijalisha.
Mbona unajing'ata-ng'ata? Sina kuuliza.
Hapana mama.
Kama umelisha, utakuja umjue baba yako. Nenda huko ndani usubiri. Kabula, uje na hivyo vifaa na sufuria.
Hivi hapa.
Weka hapo chini. Niletee na maji, mbona umeleta sufuria tu?
Hodi kwenye nyumba hii. Hodi.
Ah, karibu.
Wewe ni wa kunikaribisha mimi? Ah, karibu.
Kabula, si nimekukaribisha?
Ah, kwanza mmeivisha nini hapa?
Umeivisha mchembe.
Mchembe na usiku.
Kwa sababu haujaacha hela ya chakula wala hela ya mboga.
Mchembe na usiku.
Hata kama baba Kabula ungetuachia hela ya chakula, ungekuta sasa hivi chakula kizuri. Sasa hivi ni mchembe.
Ah, kwanza kabla yuko wapi?
Yumo ndani.
Muite aje hapa.
Kabula! Kabula! Njoo, unaitwa na babako.
Hivi vichwa vya kwenu, litoto hili lijinga hili. Limeenda kule likawa linachungulia wenzake wanasoma, likalisha ng'ombe kwa kale kabibi kachawi. Sasa hivi nimegharimika mimi. Mtavilipa nyie.
Angalia baba Kabula. Yaani yote hayo umejisababishia mwenyewe. Ungemwacha tu akaenda shule. Angelisha.
Angelisha tu. Mimi sitaki mtoto akiwa kusoma hapo. Unaliona mtoto wako ulivyojinga. Hebu sogea hapa. Mjinga sana.
Ah, baba Kabula, mwache, mwache, baba Kabula. Mwache basi na wewe unamuumiza mtoto hata kama
Unajua kaniingiza gharama gani? Unajua kaniingiza gharama gani huyu mtoto? Eh? Ili mtoto limbwa.
Hata kama baba Kabula sio hivyo, unamtukana vibaya mtoto. Yote hayo ni matatizo yako.
Ili nilijinga pumbavu, nenda hauli leo.
Mwache basi baba Kabula.
Hauli, nenda unakwenda leo hauli.
Ila hauli wewe, ila anakula.
Mjinga wewe. Eh? Kila siku mimi. Yaani kila siku kesi kesi.
Ungemruhusu tu akasoma mme wangu, yote haya yasingetokea.
Unaweza kumnunulia daftari, mnunulie sasa daftari eh? Mifuko.
Ukisema nimsomeshe, nina uwezo wa kwenda kununua daftari.
Kanyaga, yaani akisoma hapa asikanyage. Hiyo ndo itakuwa talaka zenu wote. Kwenda kwenu kabisa. Jinga nyie.
Eti mama, baba amenihitaji.
Mbwa.
Yeye ataitwa nani?
Baba mbwa.
Nani baba mbwa eh? Kwa hiyo wote hapa mnanitaja mimi baba mbwa. Basi wewe ni mama mbwa. Mjinga nani baba mbwa?
Wewe baba Kabula mwache basi mtoto, mwache, mwache wewe baba Kabula mwache jamani, baba Kabula mwache.
Nenda kwenu. Ni kwenu merudi hapa.
Mwache basi.
Mjinga. Na wewe zamu yako imefika, subiri. Mtanikoma mwaka huu, ngoja.
Nakwambia hivi, yani naondoka kwa naenda kwa huyo mama muuza wako huyo, atanijua leo.
Wewe subiri na hivi michembe leo sidhani kama italika, subirini. Ngoja. Kazi kukaa tu mna nani
Nitakusaidia.
Wewe Kabula wewe, unaenda wapi?
Kabla ya wapi unamjua?
Eh, namjua.
Anaitwa nani?
Kabula.
Nimuulize.
Muulize.
Eti unaitwa nani? Kabula. Kumbe toka, mimi namsaidia huyu.
Wewe, huyu mtoto haendi popote. Wewe Kabula wewe, umetoka huko nyumbani, umetokea nini?
Nimefukuzwa nyumbani.
Wewe unasingizia wewe. Wewe na wewe wa bodaboda wewe. Naomba pisha naye, unasikia?
Wewe toka basi. Nini?
Wewe nitoke wapi wewe?
Kwanza leo nina viazi au nishuke hapa?
Shuka.
Salau. Aya, nenda sasa.
Wewe niende wapi wewe?
Unamjua huyu?
Namjua.
Toka basi.
Toki hapa. Kwani kwako?
Alafu wewe mama tutazinguana wewe.
Ah, umefika huko eti wewe?
Eh.
Haya.
Sitaki hela yako mimi vipi?
Twende kwa mama yako huko.
Mama Zefa, nini tena?
Unajua huyu Kabula nimemtolea wapi wewe? Unajua?
Sawa, sijui, lakini huyu mtoto ameniachia kesi kubwa. Ngoja nimwadhibu kwanza.
Wewe mama Kabula wewe. Hebu muachie kwanza. Wewe unampiga hata hujajua kisa nilichomtolea kule. Nimemkutia kule kwenye senta ya Mwanakapole kule. Wewe usimwadhibu bado hata hujajua kosa, unasikia?
Mama Zefa, si ungeniacha nikamwadhibu akajifunza.
Huyu mtoto mmemfukuza nyewe wenyewe.
Nakushukuru Mama Zefa.
Asante sana sana, lakini huyu mtoto huyu msomesheni. Huyu mtoto anakuzagaa tu anachunga mang'ombe tu nyie kila siku. Eh? Kila siku akuchunga tu ng'ombe, akuchunga tu ng'ombe. Nasema kumpeleka hata shuleni akapata elimu hata kidogo nyie.
Mama Zefa, nahisi wewe unarudia tu. Yaani mimi hapa kila siku kelele, kila siku kelele, namwambia baba yake lakini hataki yeye kumsomesha mtoto wake. Yaani nahisi huyu mtoto ameniachia kesi. Yaani akija hapa baba yake itakuwa ni kesi mno. Subiri usiondoke.
Na sio kesi tu, hiyo kesi bado inaendelea. Wewe kabla leo ulikuwa wapi? Sinakuuliza Mazefa. Unegeno wangu engejahe. Wewe Mazefa, huyu mtoto umemtolea wapi?
Kwa senta kama Mwanakapole.
Alikuwa anafanya nini?
Sijui hata alivyokuwa anafanya, sijui yeye mwenyewe.
Mama sasa.
Lakini nimemkuta huyu amebeba na bodaboda. Huyo wa bodaboda ndo nikamsimamisha.
Wewe kabla wewe mwenye bodaboda unamjua?
Hapana, simjui.
Kwenda wapi na kutorokea wapi?
Wewe baba Kabula wewe, si ndio wewe uliyemfukuza mtoto?
Sinakuuliza. Sana kubali nimemfukuza mimi, asante. Naomba uende nyumbani.
Wewe huyu mtoto ni wa jamii nzima, unasikia wewe baba wewe? Huyu ni wa jamii nzima nakwambia sasa wewe.
Jamii namlisha.
Hata kama haimlishi.
Ananunuliwa nguo na jamii.
Si anakaa kwenye jamii?
Kwenye nyumba yangu hii ni jamii yetu.
Wewe baba Kabula, hata huyu ni jamii. Asingemwokota huyu mtoto wako ungemuona? Au unarefusha tu wa mdomo wako?
Kwa hiyo wote mnanichangia kwa maneno haya. Makabula.
Hata kama nakwambia wewe, hatukuchangii bali tunakwambia.
Mazefa, asante. Waweza enda nyumbani.
Wewe siondoke hapa.
Kwa kwetu.
Hata hiyo sio kwangu.
Mazefa kwa tami kulwa milinga uligwa.
Siondoki.
Ya nani? Mmono baya walenga damu tuko wanalolo.
Sina meno.
Sijui amefuata nini huko ndani.
Sijui mwenyewe atakuja tu. Tumsubiria anachokuja nacho sijui nini. Acha!
Mtoto
Ajulikane, apendwe na alindwe.
Amen. Shalom. Majina yangu ninaitwa Emmanuel Masele Buyombo, ni mratibu katika kituo hiki cha TZ 976. Kwa niaba ya watendakazi wengine Lydia Aroko, Pamoja na Akrina Zefania Kadiri pamoja na Lois Elias Tambi, ninapenda kuwashukuru au kusema kwamba hatuna la ziada kutokana na hili igizo ambalo limeletwa kwako. Mungu wangu akubariki sana kwa namna ambayo umejifunza kwa hiki ambacho watoto wamekipresent kwako. Kikubwa, haki ya mtoto alindwe, atunzwe, ajulikane mahala kokote. Kikubwa, mtoto
ajulikane, apendwe na